Tungependa halmashauri mzoee kutumia ofisi hizi na wataalamu hao, kwa sababu tumejaribu sana kutumia makampuni binafsi, lakini sehemu nyingine wametuliza, kama mkoa wa Ruvuma. Mkoa mzima, mkoa wa Ruvuma hapa mmezalisha kampuni moja imetuliza Tanzania nzima. Anga eneo fulani kwa pamoja, hamna watumishi. Mwambieni katibu msaidizi huyu, kamishna msaidizi, aunganishe nguvu, atafute watu wa fani hiyo popote ndani ya mkoa, waje washambulie hilo jambo kwa muda mfupi. Tafuta viposho kidogo, badala ya kuajiri kampuni. Watakuja wataalamu wa aina hiyo kutoka wilaya zote, watashambulia kidogo, watakupa mchoro wako, unakwisha. Unataka eneo fulani wapime kwa haraka. Vipimo, vifaa vya kupima tumevileta hivi hapa, tena vya kisasa, RTK ziko hapa. Sisi tutawazima halmashauri vifaa vya kupima bure, wala sio kukodisha. Hakuna kukodisha vifaa vya upimaji. Tumeleta na vifaa vya kupima. Kifaa kimoja kama kile RTK kina uwezo wa kuonana na chenzake kwa kilomita 25. Yaani kimoja kikisimama hapa, chenzake kule kinaweza kikapima kwa kusoma hiki cha kwanza mpaka upeo wa kilomita 25. Vile mnavyoviona vimesimama vile. Kiko kingine kidogo, kile kikubwa kikubwa kina uwezo wa kusoma mita 100, lakini kingine kile kinasoma mpaka mita 20, kilomita 25. Na kimoja hicho peke yake, mtu akiwa mmoja tu anaweza akapima viwanja 100 kwa siku peke yake. Kwa sababu kile kinasoma, kinaandika hapo hapo, anafidi hapo hapo, kina vikompyuta vyake hapo kama visimu, kina feed na taarifa kinatoa hapo hapo. Kwa hiyo tuna vifaa, lakini baadhi ya wilaya vile vile wana vifaa. Kwa hiyo nataka wakurugenzi wa wilaya muwatumie hawa. Mnafikiri mna maeneo lakini hamjui la kufanya. Pengine mna town planner mmoja, mnataka second opinion. Mchukue town planner mkoa, aje washirikiane, wapeni mpango mzuri. Hawa hawatadai pesa kama wale makampuni binafsi. Watataka tu ile hela ya kunywa siku moja moja. Kama ni siku mbili walale pale kama watumishi wengine wa serikali. Lakini hawatawadai 60%, 40% ya mapato tugawane, hakuna. Kwa hiyo nataka halmashauri sasa lazima mchangamke, kwa sababu nyenzo tunayo. Si kuanzisha ofisi tu, Mheshimiwa Rais katununulia na vifaa ambavyo tungetaka muvitumie bure. Vifaa vile ukienda kwenye kampuni binafsi ukiajiri, wanakuchaji bila wewe kujua shilingi 250,000 kifaa kimoja kwa kazi yako.